Hapana.
Kwa hiyo unaonekana tabia yako ambayo unaifanya kila siku, si ndivyo? Yaani ulivyokuwa shetani umemfanya mpaka mama yangu aogope hata kuniambia mimi mwenyewe kulingana na mambo ambayo yanaendelea hapa, si ndivyo? Una akili ya kishetani kiasi gani wewe? Ni kitu gani kufanyie mpaka ujue kwamba bwana inamaanisha na kupenda? Pokea hiyo simu.
Hamna mume wangu. Huyu shoga yangu tu, nitaongea naye hata baadaye.
Pokea hiyo simu.
Achana nayo mume wangu.
Hello mpenzi. Lazizi, barafu wa moyo. Hello? Hey, wake up. Hello. Mwanangu.
Shoga yako, si ndivyo? Yaani jinsi ambavyo nikikutazama, yaani unaonekana ni kondoo, kumbe ndani yake ni chui. Tena zaidi ya chui. Ala, kumbe ni jinsi ambavyo unavaa sivugu, shoga yangu. Sasa nisikilize kwa makini. Kila kitu ambacho anachokwambia naomba umkubalie. Usipofanya hivyo, kichwa hicho halali yangu.
Halo. Hello?
Halo.
Mambo vipi mpenzi?
Vipi?
Mbona napiga simu upokee, unazingua mpenzi jamani.
Mm.
Alafu unajua mimi nimekumisi sana, natamani nije hapo sasa hivi. Yaani nataka nije ili nikulizishe. Najua yule boy hawezi kukulizisha. Kwa nataka nije nikulizishe, alafu nipe chochote kitu. Si unajua mapenzi.
Kwa hiyo unataka kuja?
Mimi nataka kuja. Kama vipi huyo mama anazingua, mfungie ndani, kupige kufuli kabisa huko ndani, asituone hata kidogo, asituharibie starehe zetu mpenzi.
Ah. Aya basi njoo.
Oh, wow. Hivi utaniambia tu nije, maana mimi ndo mti wa miti tafi. Nakuja mpenzi. Sasa hivi.
Utakufa, you will die.
Haya.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mimi kidume, mimi kidume, mimi kidume.
Unaweza ukaniambia kwamba huyu shoga yako ni nani?
Mume wangu, hebu nisikilize basi.
Unaweza ukaniambia huyu shoga yako ni nani?
Ni Jordan.
Jordan. Jordan gani?
Jordan yule yule.
Allah. Okay. Acha inyeshe. Tuone panapovuja. Subiri afike. Yale matunda ambayo umeyapanda kwa muda mrefu, siku ya leo unaenda kuyavuna. Mama, naombeni mwende ndani.
Mwanangu, tafadhali chonde chonde kijana wangu, naomba usifanye chochote cha kukusababishia madhara. Unajua mwanangu ni wewe tu ninayekutegemea. Tafadhali usifanye chochote, huyu ni mwenzio.
Mama,
Wewe kaa kimya. Unaongea nini?
Tafadhali mwanangu, mwelewe mwenzako, sameheaneni.
Mama.
Haya ni mapito.
Kwani hamniamini?
Nakuomba kijana wangu, usije ukatumia hasira yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Nendeni ndani. Angel, nenda ulipokuwa.
Mama, hebu kuongea na mume wangu.
Wewe wacha wewe.
Wewe
Asije akanifanya chochote.
Angel. Yaani mtoto nimekuzaa mweupe ila una roho nyeusi sana wewe.
Wewe ulishinda hata kunistua kama babako amekuja.
Sasa mama, hapo mimi kosa langu nini?
Kosa lako nini wewe ulijui? Ayaona sasa. Babako kaja pale kasikia kila kitu na yani hapa mambo yangu yote yashavurugika. Hivi unadhani akinifukuza mimi nitaenda wapi?
Lakini mama, ulivyofanya sio vizuri.
Sio vizuri nini Angel? Ah, sijafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikifukuzwa utafurahi wewe kuishia hapa peke yako eh? Au unataka babako akuletee mama kambo hapa aje akutese? Si ndio?
Mimi si nilikushtua pale ukaanza kunifokea.
Ah. Wewe nitakapodhalilika wewe na mimi kufukuzwa hapa, na hisi utaenjoy sana.
Oh, baby. Toto kike nimekuja kukupa mambo mazuri matamu tamu. Piki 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 piki. Oh, allergy, allergy, ara. Niambie sasa. Mbona upo sawa mpenzi, mje nikumbatie.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Vipi? Umepigwa? Au ili mama mkwe lako limesha kukela? Maana lile mama la kukela kela kama nini? Au nikalipige sasa? Kama limekukela niambie, nenda nikalipige. Mbona upo sawa? Kwa hiyo nimekumisi bwana, kwa hiyo tunafanya.
Relax bro. Na huu mchezo hauhitaji hasira hata kidogo. Mambo yanaenda taratibu kama jinsi ambavyo ilivyo ada. Nikwambie kitu kaka. Nimekukumbuka vizuri sana. Wewe ndio ulikuwa unanitesea sana kipindi kicho ambacho sina kitu chochote, sina mbele, moja haikai, mbili haifai. Lakini hapa mjomba, mimi sijisumbui hata kukugusa. Sababu wenyewe unajua kabisa jinsi gani ambavyo mke wa mtu anauma. Hivi naweza kukwambia tu kwamba jinsi gani ambavyo unajisikia kipindi ambacho umemchumbia mtu ambaye unampenda, si ndivyo?
Kwa hiyo
Umemgharamikia kila kitu, eh? Si unajua baba? Alafu bado mwisho wa siku huyo ndege akanaswa na watu wengine. Tulia blaza, relax. Unajisikiaje?
unajua nini bro? Mi we mbona hujaniambia kama yupo sasa?
Kwa hiyo unataka uambiwe ili usanuke, ili uendelee kuiba hicho kitu ambacho umekusudia, si ndivyo?
Nisamee bro. Najua leo kunguru kakamatika na ujanja wake wote leo kanasa. Naomba nisamee basi. Naomba niache niende kwa sababu nisije nikadhalilika.
Blaza, utaondoka, usio na wasi. Mwana, umeona jinsi gani ambavyo mwanaume anatakiwa alee kwa mtu ambaye amemgharamikia mwenyewe, si ndivyo? Mimi sina maneno mengi sana kuongea, lakini naweza nikasema tu shukrani kwa yote ambayo nimeshawahi kukufanyia huko nyuma,
Sema hivyo mume wangu.
na kuanzia leo ile nafasi ambayo ulikuwa unailia muda wote ya furaha, ulikuwa unajua kwamba hapa kwangu umeikosa na umeenda sehemu nyingine tofauti na ile ambavyo nilivyokuwa nadhania mimi. Fine, asante sana.
Usiseme hivyo mume wangu.
Bro.
Wewe mwenyewe unajua fika mimi vile nakupenda.
Kaa kimya, kwa sababu maongezi yako hayana nafasi tena juu ya upande wangu. Nikwambie kitu brother, huwa na vitu vingi sana sana, ni sana vinaweza kukushawishi au vinaweza kumshawishi kila mwanaume ambaye anahitaji mapenzi au anahitaji furaha.
Yeah.
Hiyo furaha ambayo unatakiwa umpe wewe utampatia, lakini pia mimi furaha ambayo anatakiwa anipe mimi atakupatia kwa muda wake au kwa muda wenu. Kuanzia muda huu, vile vitu ambavyo nishawahi kumnunulia huko nyuma au nishawahi kumweka katika thamani ambayo inatakiwa mwanamke awepo katika maisha mazuri au maisha ya kawaida. Leo hii nenda katimize blaza. Mimi nampenda sana. Naombeni mtoke nje.
What? What?
Toka nje blaza. Mwana
Usifanye hivyo mume wangu.
Bro.
blaza, nisikilize vizuri.
Nipo chini ya miguu yako.
Unijui vizuri. Hey, hey, inuka.
Mume wangu tusifikie huko, yanazungumzika. Kwani mimi una yangu jamani?
Inuka, inuka.
Wewe unataka kwenda wapi? Hivyo wewe nikwambie mara ngapi kwangu usinipigie simu mpaka mimi nitakavyokuanza? Kwa nini unajua kujishikilia wewe? Ha? Ah, unaweza kuniambia kitu gani kilichokufanya wewe mimi unipigie simu bila kukupigia mimi?
Hivi wewe unajitambua kweli?
Naona wewe ndio hujitambui.
Hasa kama ulijua mmeo yupo, kwa nini nilivyopiga simu umepokea? Kwa nini usingeweka hata kindege tu?
Na ndio maana nikakwambia usije ukanitafuta mpaka nikutafute. Unaona sasa ushaniharibia ndoa yangu. Unadhani mimi naenda wapi?
So
Hey, usiniambie habari za soko ni matatizo yangu, sawa eh?
nakusikiliza.
Hapa tunaondoka wote, maana mimi sina pa kwenda.
Unaondoka na nani?
Na wewe Jordan, niondoke na nani nini? Wewe si ndio umeniharibia ndoa?
Tu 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 na nani? Uende wapi? Kwa nani?
Wewe. Unajua kwa mimi chizi, alafu chizi kitambo yani. Si unanielewa? Hapa nisikiza nikwambie. Uking'oa mguu na mimi nang'oa, tunaondoka wote. Huwezi mimi kuniharibia ndoa, wewe ukafanya kwa maisha huko mimi niteseke. Wewe. Hey, umeingia chuo kibaya.
Acha nikwambie kitu wewe mwanamke. Nadhani ulikuwa unijui vizuri. Wewe unaniona tu kwa nje, lakini kwa ndani unijui vizuri. Wewe unaniona mimi kama kondoo, lakini ndani mimi ni chui. Sasa sikiliza kitu kimoja. Jaribu kunifuata. Jaribu kung'oa mguu wako, unifuate nyuma nyuma na kwenda. Nitakuja nikuwambe makofi ambayo hujawahi kupigwa. Mimi sio mtu wako na mimi sio mume wako. Mume wako huyo huko ndani. Umechezea ndoa yako kwa ujinga wako mwenyewe. Mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa ujinga wake ye mwenyewe.
Wewe Jordan. Wewe Jordan wewe. Mwanaume mshenzi sana wewe. Umeniharibia maisha yangu mimi afu sasa hivi unataka kunikimbia hivi hivi. Haki Mungu hii kiboko. Sijui nitaenda wapi mimi.